Baba yetu ambaye anatupenda, tunakushukuru sana. Jioni njema kama siku zingine zote, na lisilobudi lazima libidi. Ni lazima tusimame mbele ya wana wako tukaweze kuwaelezea yaliyo mapenzi yako. Basi jioni hii tuomba ya kwamba utusamehe makosa yetu na dhambi zetu, utujaze na Roho yako Mtakatifu, atufunze kama mwalimu, tuweze kuyafahamu yale ambayo ni mapenzi yako. Basi tusifanye mioyo migumu, tusaidie Mungu tuweze kufungua mioyo yetu, tuweze kupokea ujumbe wako. Tuongoze kuanzia mwanzo hadi tamati. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amina.
Msomaji wangu, kitabu hicho cha Ezekieli 33:17.
Naam. Ezekieli 33 ni mstari wa 7.
Naam, inasema vipi?
Basi pumzi la Mwenyezi Mungu linanena likisema hivi:
Biblia inasema,
basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli.
basi we mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu,
Ulisikia neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya,
Nikimwambia mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa.
ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo
Basi na wewe usemi neno la kumwona mtu huyo, haiache njia yake.
aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake,
Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake,
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake,
Lakini basi ukimpa onyo huyo mtu mbaya kwa ajili ya njia yake, ili akaweze kuacha hiyo njia yake mbaya, bali yeye asiache,
kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako.
atakufa katika uovu wake. Lakini wewe mwana wa mwanadamu umeokoa roho yako. Asante sana. Basi ndugu zangu, tunaona ya kwamba kuna mlinzi ambaye ameweka katika mji wa Israeli. Naye Mungu anapomwambia Ezekieli ya kwamba yeye ni mlinzi, anamaanisha yeye ndiye ametuma akaweze kuhubiri neno lake katika wana wa Israeli. Vivyo hivyo wapendwa, sauti hiyo inakuja kwetu sisi ambao tumekuja hapa kuhubiri ili neno, kwa sababu Mungu ametutuma kama walinzi tukaweze kuwapa honyo, tuweze kuambia mambo kinagaubaga yanayofanyika katika dunia yetu. Basi sisi ni walinzi. Kitabu hicho cha Ezekieli 3, sijui umesoma 3. Soma 3:18.
Ezekieli 3 kitabu
Naam, 18.
sura ya 3 mstari wa 18.
Mungu ananena nasi kupitia kwa Ezekieli, anasema, inasema vipi?
Andiko la Mwenyezi Mungu linasema hivi: nimwambiapo mtu mbaya,
Basi nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa,
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na mtu huyo mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
wewe usimpe maonyo, wala usiseme na mtu huyo ili kumwonya, ili aweze kuiacha njia yake mbaya na kufuata njia yako ya haki.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
Basi mtu mbaya atakufa katika uovu wake,
lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
lakini damu yake itaitaka mkononi mwako.
19.
19.
Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake,
Lakini ukimwonya mtu mbaya ili akaweze kuiacha, hata asiache ubaya wake wala njia yake mbaya, kumbe mtu atakufa katika uovu wake,
wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako.
bali wewe umejiokoa roho yako. Asante sana. Mungu asifiwe.
Amina.
Lakini wapendwa, nataka kuambia jioni ya leo kwamba nia ya Mungu ni kwamba mtu yeyote asiweze kupotea. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji, nisomee hicho kitabu Petero wa kwanza 3:9
Kitabu ni cha Petero wa kwanza sura ni ya 3
mstari wake wa 9.
mstari wake ni wa 9.
Naam.
Basi pumzi la Mwenyezi Mungu linanena hivi, watu wa
Biblia inasema, samani ni Petero wa pili eh?
ni Petero wa pili mstari wa 9 sura ni ya 3.
Naam.
Basi andiko la Mwenyezi Mungu linasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
kama wengine Kudhani kukawia,
kama wengine wanavyodhani ya kwamba Bwana anakawia.
bali huvumilia kwenu,
Bwana huvumilia kwetu.
maana hapendi mtu yeyote apotee.
Wapendwa, Mungu hapendi mtu yeyote aweze kupotea. Mungu asifiwe.
Amina.
Mungu akawii katika kauli yake.
Ahadi yake.
Mungu amekuwa mpole kwetu wapendwa. Mungu hataki mtu yeyote apotee. Mungu ako katika safari ya kutafuta wenye dhambi. Mungu anakutafuta, Mungu ananitafuta. Mungu hataki mtu yeyote aweze kupotea wapendwa. Kitabu ni Isaya 22 uanzie 6 hadi 11.
Isaya 22
Isaya 22 inasema vipi?
mstari wa 6.
Wa 6 unasema
Na Elamu wameshika podo,
Elamu amefanya nini?
wameshika podo pamoja na magari ya vita na watu wenye kupanda farasi, na Kiri wamefungua ngao.
Nehe. Naam. Naam. Naam, soma 7.
7.
Ehe.
Hata ikawa mabonde yako mateule yamejaa magari ya vita, nao wapandao farasi wamejipanga kwa kuelekea malango.
Ehe. Naam.
Kisha alikiondoa kifuniko cha Yuda, nawe siku hiyo ulivitazama vyombo vya vita katika nyumba ya mwituni.
Naam.
Nanyi mlipaona mahali palipobomoka katika mji wa Daudi.
Samani ni 21 6.
21 kitabu ni cha Isaya
Isaya 21:6.
mstari ni wa 6.
Naam.
Basi pumzi la Mwenyezi Mungu linanena hivi, natazama,
Sauti ya Mungu inanena nasi inasema, tazama.
samahani, maana Bwana ameniambia hivi,
Ehe. Maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi
enenda uweka mlinzi aonayo na yatangaze.
ayaonaye na ayatangaze.
Naye akiona kundi la wapanda farasi
Yeye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili,
wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia,
na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, ajitahidi kusikiliza.
asikilize sana, akijitahidi kusikiliza.
9.
9.
Naam.
Na tazama, linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili.
Na tazama, linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili.
Akajibu na kusema, Babeli umeanguka, umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimevunjwa chini.
Akajibu na kusema, Babeli umeanguka, umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimeanguka. Asante sana wapendwa, inaonekana ni kana kwamba ni vita, lakini kuna mlinzi ambaye amewekwa akasimama, ambaye anapasa sauti akisema vipi, msomaji? Hiyo mstari wa 9.
Babeli umeanguka, umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimevunjwa chini,
Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimeweza kufanya nini?
zimeweza kuvunjwa chini,
Asante. Hiyo ni ujumbe wa mlinzi. Basi mlinzi lazima aambie watu wa Mungu ya kwamba Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, na sanamu zake zote zimefanya nini?
zimevunjwa chini.
Zimevunjwa chini. Mstari wa 11
11 mstari Isaya 21.
inasema vipi?
Ufunuo juu ya Duma.
Ufunuo juu ya Duma.
Mtu analilia toka Seiri, ee mlinzi, habari gani za usiku?
Mtu anamlia kutoka Seiri, ewe mlinzi, ewe mlinzi, habari gani za usiku?
Ee mlinzi, habari gani za usiku?
Ewe mlinzi, je, habari gani za usiku?
Basi mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia.
Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia.
Mkitaka kuuliza, ulizeni, njooni tena.
Ehe, ulizeni, njooni tena. Asante sana msomaji. Rudia kusoma ile huyo mstari wa 11.
11 Ufunuo juu ya Duma.
Inasema vipi? Ehe.
Mtu analilia toka Seiri, ee mlinzi, habari gani za usiku?
Ehe. Ewe mlinzi, habari gani za usiku?
Ee mlinzi, habari gani za usiku?
Ewe mlinzi, habari gani za usiku? Soma 12.
Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia.
Mlinzi akasema, asubuhi inakuja na usiku pia.
Mkitaka kuuliza, ulizeni.
Ukitaka kuuliza, ulizeni. Wapendwa, habari tunawaambia ni kwamba mchana unakuja na usiku unakuja pia. Tunakaribia mwisho wa historia ya ulimwengu. Basi tunauliza swala hili, Mungu atakapokuja, ndugu zangu, sisi tutaweza kuwa wapi? Habari za usiku na habari za mchana zinasema hivi, historia ya ulimwengu yakaribia kwisha. Mungu atakapokuja, ndugu zangu, wewe utakuwa wapi na mimi nitakuwa wapi?
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 14. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 14.
Ufunuo kitabu sura ya 14
Ufunuo sura ya 14 kuanzia 6.
mstari ni wa 6.
Biblia inasema
Basi kisha nikaona malaika mwingine
Mungu akaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Basi Yohana anaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, ahubirie hao wakao juu ya nchi,
anahubiria wote wanaokaa katika nchi, kwa kila kabila na taifa na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Basi huyo malaika anasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Sura ya mstari wa 8.
Mstari ni wa 8.
Biblia inasema
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake,
malaika wa pili hakuna ujumbe, akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule uliokuwa mkuu, maana umeonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya Mungu, ya uasherati wake.
ya uasherati wake.
Samahani, rudini kusoma hiyo 14:6. Kwa maana hapo ndugu zangu ndio nataka tuweke msingi wetu.
14 Ufunuo wa Yohana.
Wacha nieleze wapendwa, wasikilize mambo ambayo tunawaeleza. Unaposoma Ufunuo wa Yohana 1:3, nilizidi kuambia kwamba hili ndio litakuwa fungu kuu tunapojifunza mambo ya Bible study. Ufunuo 1:3 inasema vipi?
Basi kitabu ni cha Ufunuo mstari wa 3.
Ufunuo 1:3 inasema, Mungu anasema nasi anasema,
Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu
ndugu zangu, wewe ukisoma na kuyasikiliza mambo haya ya Ufunuo,
na ya kuyashika yaliyoandikwa humo,
basi na utakapoyashika mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hiki,
kwa maana wakati huu karibu.
kwa maana wakati u karibu. Rudia kusoma hilo fungu tena, msomaji.
Heri asomaye
Heri yeye ambaye anayasoma maneno haya
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
na kuyasikiliza maneno ya unabii wa Ufunuo
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hiki,
kwa maana wakati huu karibu.
kwa maana wakati u karibu. Mungu atukuzwe.
Amina.
Basi turudi Ufunuo 14 tusome tena.
14 mstari ni wa 6.
Wapendwa, leo nataka kufanya mambo ya kurudia sana, kwa sababu huu ujumbe nahubiri leo ni ujumbe wa milele na milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma tena katika Ufunuo 14:6.
Mstari ni wa 6.
Inasema vipi?
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Kumbe malaika huyo anaruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele.
Ako na nini msomaji?
Ana injili ya milele, ana injili ya milele, ana injili ya milele.
Ako na nini msomaji? Ako na nini msomaji? Kumbe injili ya milele ndiyo inawaokoa watu walio katika dunia. Bwana asifiwe.
Amina.
Inasema nini?
Inasema hivi, mwenye injili ya milele ahubirie hao wakao juu ya nchi,
Biblia inasema mwenye injili ya milele anawahubiria wote, anahubiria watu wote wanakaa wapi?
juu ya nchi.
Kumaanisha ya kwamba huyu malaika anapohubiri ana ubaguzi wa watu, sivyo?
Kweli
Anaingia hadi eneo la embassy, sivyo?
kabisa,
Anafanya kazi hata Nairobi, sivyo?
kweli kabisa, kote kote nchini.
Anafanya kazi hadi Mombasa, sivyo? Anafanya kazi hadi Marekani, anafanya kazi hadi Europa, anafanya kazi hadi China.
Amina. Hata Australia pia.
Bwana asifiwe.
Amina,
Kwa hivyo ujumbe wa milele lazima uende kwa kila taifa, lugha na jamaa na lugha. Bwana asifiwe.
amina.
Basi anahubiri ujumbe akisema vipi?
Akisema ni mstari wa
Akisema mstari wa 7, anasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu wa Mungu imefanya nini?
7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Umekuja,
Unakuja ama umekuja?
imekuja, imekuja tayari.
Unakuja ama umekuja? Asante sana ndugu zangu. Basi anatuambia kwamba tuko katika siku za mwisho. Ujumbe wa ufunuo ni ujumbe wa mwisho kwa watu wa mwisho katika ulimwengu. Akisema kwa sauti kuu, tufanye vipi?
Tumsujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Tumsujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Kwa maana imeisha. Asante sana wapendwa. Ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu ni kukumbusha watu wote waweze kumwabudu nani?
Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi,
Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na
nchi na bahari na chemichemi za maji.
basi tuelekee katika kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 2.
Ndio maana hapo ndio tunaona kazi ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo 1 inaelezea vile Mungu alivyofanya kazi ya uumbaji. Mungu atukuzwe.
Amina.
Akafanya siku ya kwanza kazi, akafanya siku ya pili kazi, akafanya siku ya tatu kazi, akafanya siku ya nne kazi, akafanya kazi siku ya tano, na siku ya sita akamaliza kazi kwa kumuumba nani?
Adamu.
Adamu na Hawa.
Amina.
Mungu atukuzwe.
Amina.
Lakini unaposoma kitabu hicho cha Mwanzo, Biblia inasema hivi katika mstari wa 29 na 9 Mwanzo.
29.
Naam.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Mungu akasema, sijui some mstari wa mwisho ni 31.
31 mstari.
Maandiko yanasema
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
kumbe Mungu aliona kila kitu ambacho amekifanya na ni chema sana.
na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi?
Ya sita.
Basi Mungu alifanya uumbaji kwa siku ngapi, wapendwa?
Alifanya uumbaji kwa siku sita.
Basi Biblia inatukumbusha ya kwamba tunapoambiwa tumche Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, tunafaa kumcha Mungu ambaye alifanya kazi ya uumbaji siku ngapi, wapendwa?
Siku sita.
Basi tuingie katika Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza sura ya 2.
Biblia inasema
Basi mbingu na nchi zikamalizika
basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote,
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku hiyo,
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote siku hiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Basi Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
kwa maana katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Twende kitabu ni Kutoka 20 mstari wa 8.
Kutoka 20 mstari wa 8.
Hapo ndio tunaona fungu likituagiza ya kwamba tuabudu Mungu katika siku ya Sabato, kwa sababu alifanya kazi ya uumbaji kwa siku ngapi?
Siku sita.
Kutoka 20 kuanzia mstari wa 8.
Basi andiko la Mwenyezi Mungu linasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato
Pumzi ya Mungu inasema vipi? Mungu anasema tuikumbuke siku ya Sabato, tuitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
Siku sitafanya kazi yako, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe
Basi siku hiyo hatufai kufanya kazi, wapendwa, mimi wala mwana wako wala miti yako wala mtumwa wetu wala mchakazi wetu, mnyama yeyote aliye katika nyumba yetu, hata mgeni akitutembelea katika nyumba yetu hafai kufanya kazi.
wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako na wakufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya
Maana kwa siku sita Bwana akafanya nini?
mbingu
Alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato
Mungu akaistarehe na kuibariki siku ya Sabato, akaitakasa.
akaitakasa.
Asante sana. Ufunuo 14:6. Turudie kusoma kule, kwa sababu la msingi ni kwamba siku hizi za mwisho Mungu anataka wanawake wote walio katika dunia waweze kumrudia yeye, waweze kumsujudu, waweze kumwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nini na nchi.
Basi na nchi.
Mungu hana ubaguzi, wapendwa. Mungu kwa upendo wake ameleta ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu wote, ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu wote, wanawake waweze kumwabudu kwa siku ya saba ambaye ni siku ya Sabato. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 na wa 7.
Mstari wa 6 na wa 7, narudia.
Biblia inasema
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubirie hao wakao juu ya nchi,
basi Mungu akaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, anawahubiria wakao juu ya Nchi na kila taifa na lugha na kabila na jamaa wote, akasema kwa sauti kuu, mpendwa, mcheni Mungu na kumtukuza,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja
Basi ujumbe wa kumrejesha mwanadamu kumrudia Mungu wa kumwabudu siku ya ngapi? Siku ya saba, kama ilivyo katika nini?
siku ya Sabato katika andiko la Mwenyezi Mungu.
Wacha tuangalie Yesu anatuambia nini katika kitabu ni Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka 4,
16.
Luka sura 4:16.
4:16. Naam.
Basi pumzi la Mwenyezi Mungu wacha ikanene nasi, inasema hivi: akaenda Nazareti.
Sauti ya Mungu inasema hivi. Wacha inene. Nani huyu anaenda katika Nazareti?
Kristo Yesu Nazareti, hapo alipolewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Anaenda wapi msomaji? Kufanya nini kule? Siku ya lini msomaji?
Siku ya Sabato
Basi siku ya Sabato akaingia wapi?
akaingia katika sinagogi,
Kumbe Yesu Kristo aliabudu siku ya Sabato.
aliabudu siku ya Sabato.
Asante sana msomaji. Luka 6:5
Luka 6 mstari wa 5.
inasema vipi?
Basi linanena likisema hivi, pumzi la Mwenyezi, akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Biblia inasema hivi, akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nani?
Wa Sabato.
Basi utakapoabudu Sabato Mungu katika siku ya Sabato, unajikumbusha kumbe Bwana wa Mungu, mwana wa Mungu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Bwana wa Sabato. Marko 2:27 inasema vipi?
Marko 2 mstari wa 27
2:27. Biblia inasema vipi?
inasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Inasema vipi? Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. 28. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Wapendwa, tuwezi kutenganisha mpenzi wetu Yesu Kristo na Sabato. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Kumbe yeye ndiye alianzilisha Sabato kule Edeni.
Basi ni kweli.
Nani alifanya kazi ya uumbaji msomaji?
Basi kazi ya uumbaji ilifanyika na Kristo.
Ilifanyika na Kristo kulingana na kifungu kipi?
Wakolosai 1:16.
Wakolosai 1:16 nasema vipi msomaji?
Wacha nifike pale mtumishi.
Asante sana mwalimu kwa haraka yako.
Wakolosai 1:16. Kwa kuwa katika yeye
Kwa kuwa katika Kristo Yesu
vitu vyote viliumbwa,
vitu vyote viliumbwa.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Kumbe vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani viliumbwa kwa kupitia kwake.
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Kumbe vile vyote vinaonekana, vile ambavyo vionekani viliumbwa kupitia kwake.
ikiwa ni vitu vya enzi
Kumbe vyote viliumbwa kupitia kwake.
kweli na mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ya. Asante. Kumbe Yesu Kristo ndiye aliumba hapo mwanzo.
Kweli.
Tuangalie mtetezi wa pili. Kitabu ni Yohana 1:1 hadi 3.
Basi kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Na 1 hadi 3. Hadi 3.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kumbe hapo mwanzo kukawa na neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kumbe neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa nani?
kwa huyo.
Huyo ni nani msomaji?
Huyo ni Kristo, huyo ni neno la Mwenyezi Mungu.
Kumbe vitu vyote vilifanyika kwa Kristo Yesu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Kumbe Yesu Kristo ndiye alipumzika katika kitabu cha Mwanzo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika
Vyote vilifanyika kupitia kwa nani?
kwa Kristo.
Kwa Kristo Yesu. Asante sana. Tujiulize swali tunapokaribia kumaliza. Kwa nini Mungu akaleta ujumbe wa mwisho wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 12? Kwa nini Mungu akaleta ujumbe? Na katika historia ya ulimwengu ujumbe huu ulihubiriwa lini mara ya kwanza? Hayo ndio mambo tunafaa kujibu. Lakini wapendwa, kabla tuweze kuyajibu hayo mambo, kuna jambo tunafaa tujue kulingana na Mathayo 24 mstari wa 24 inasema vipi?
Basi kitabu ni cha Mathayo 24 mstari ni wa 14.
Inasema vipi?
Andiko linasema hivi:
Maandiko yanasema,
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa wote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. 24 24
24:24.
24.
Kwa maana watatokea wa makristo wa uongo,
Watatokea nani msomaji?
makristo wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Watatokea nani msomaji? Manabii wa uongo na makristo wa uongo
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini
wapate kuwapoteza tayamkini.
hata wale walio wateule.
Basi wapendwa, kunao wakristo wa uongo, kunao manabii wa uongo katika ulimwengu huu ambao wako na nia ya kuwadanganya yamkini wale ambao ni wapi? Ni wateule.
Wateule.
Kitabu hicho cha Mathayo 24, nataka usome mstari wa 4.
Mstari ni wa 4, Mathayo 24.
Naam.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana 4:3.
Waraka wa kwanza wa Yohana
4:3.
4 mstari wa 3.
Naam.
Basi Biblia inasema hivi: na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Biblia inasema kila nini msomaji?
Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo,
Na hiyo ndiyo roho ya nani?
ya mpinga Kristo
Anaitwa mpinga Kristo ama Kristo wa uongo,
ambaye mmesikia kwamba yaja,
ambaye umesikia yafanya nini wapendwa?
ya kwamba yaja.
Kumbe Yohana katika siku hizo zake aliona mpinga Kristo, sivyo msomaji?
Kweli kabisa,
Aliona mpinga Kristo ambaye anakuja katika ulimwengu.
kweli.
Basi ndugu zangu, kama Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato, yeyote atakayekataa Sabato inamaanisha yeye ni mpinga nani?
Mpinga Kristo bila shaka.
Yeye ni mpinga Kristo. Maandiko ni rahisi kuelewa wapendwa. Mtu yeyote asije akakudanganya akakwambia ya kwamba kuelewa maandiko ni gumu, sivyo?
Kweli.
Tusome waraka huyo waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
Waraka wa kwanza wa Yohana 18 mstari unasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia
2:18. Naam. Ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia,
kwamba mpinga Kristo yuaja,
kumbe mpinga Kristo atakuja siku za mwisho.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwa.
Kumbe wapinga Kristo tena wameonekana wengi.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa
Kwa sababu hiyo tunajua ya kwamba,
ni wakati wa mwisho,
kwa sababu hiyo tunajua lipi msomaji?
ni wakati wa mwisho.
Ni wakati wa mwisho. Tusome hiyo pia, waraka wa pili wa Yohana 2:7.
Waraka wa pili wa Yohana 2:7.
2:7. Nataka tuone ya kwamba wapinga Kristo wako wamekuja katika ulimwengu, wanajifanya wanasifu jina la Yesu Kristo, wanajifanya wao wanamwabudu Yesu Kristo, lakini la hakika ni kwamba hao ni wapinga nani? Ni wapinga Kristo.
Wapinga Kristo.
Waraka wa pili wa Yohana mstari wake wa 7 inasema vipi?
Mstari wa 7, waraka wa pili wa Yohana inasema hivi: kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
Inasema vipi? Naam. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani,
wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
wasiokiri ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili.
Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Huyo ndiyo yule mdanganyifu na mpinga nani?
Mpinga Kristo.
Na mpinga Kristo. Asante msomaji wangu, unataka unipeleke kitabu cha Danieli 7:25,
Naam. Basi kitabu ni cha Danieli 7:25.
kwa sababu lazima tuone huyo muongo, huyo mpinga Kristo na tabia zake ni zipi.
Danieli 5 Danieli 7:25.
Danieli 7.
Pumzi la Mwenyezi Mungu linasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Mungu anasema vipi? Kumbe mpinga Kristo ananena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Kumbe atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Ataazimu kubadili nini, msomaji?
kubadili majira na sheria,
Kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Asante sana msomaji. Leo nataka kusisitiza hilo jambo la kubadili majira na nini, ndugu zangu?
Na sheria, na sheria.
Kubadili majira na nini? Sheria ni zipi, msomaji?
Sheria ni zile sheria 10 za Mwenyezi Mungu.
Ziko katika kitabu kipi?
Kitabu ni cha Kutoka mstari wa 3 hadi wa 18.
20 mstari wa ngapi? Nisomee kwa haraka msomaji, kwa sababu nataka tumalizie hapo.
Basi Mungu ananena nasi, kitabu ni Kutoka 20 mstari ni wa 3.
Ehe. Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi,
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
usijifanyie sanamu ya kuchonga, sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Usijifanyie nini, msomaji? Ehe. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kile ambacho kilicho duniani.
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Wacha nikuulize msomaji wangu, nitakapojiundia sanamu na kusema ya kwamba huyu ndiye Yesu Kristo, je, nakosea?
Uliza mtumishi, umekosea pakubwa.
Kwa nini nimekosea?
Agizo na sheria linasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote hata kilicho juu mbinguni.
Ehe. Ehe. Kilicho juu mbinguni, Yesu ako wapi?
Ako juu mbinguni ya upatanishi.
Na kazi yake ni kazi gani? Ya upatanishi. Kwa hivyo nitakapojiundia sanamu ama mchongo wa kitu chochote kilicho duniani ama kilicho mbinguni, nitakuwa nimefanya nini?
Umevunja sheria,
Basi nikijiundia mchongo wa meza ama mchongo wa ng'ombe nikimwomba, je, nitakuwa nimekosea?
umekosea.
Kuna mahali wana wa Israeli wanakosea katika maandiko?
Wanakosea walipomchonga ile sanamu ya ndama.
Ehe, kitabu ni kipi?
Kitabu ni
Ni Kutoka 32, eh?
Kutoka 32.
Naam.
Waliagiza mtumishi wa Mungu Haruni wachongee sanamu walipokumbuka, walipopoteza tumaini kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Asante sana ndugu yangu. Unaweza achia hapo usiende kule. Turudi katika Kutoka 20.
Kutoka 20.
Nataka tu.